Bei, mbona upo hivyo?
Bosi, hapa tupo kazini ujue. Huogopi kama atatusikia?
Nani atusikie bwana? Alafu hapa tuko wawili. Na mbona una wasiwasi sana kulikoni?
Wewe nenda ofisini kwako. Mimi nitakuja kwa tuzungumza. Sawa?
Kwani una nini wewe? Mbona upo hivyo? Tuko wenyewe lakini
Kuna CCTV kamera hapa. Au wewe uzioni?
CCTV kamera haziwezi kunasa sauti Jofu. Zinaona matukio lakini sio kunasa sauti za watu. Kwani una nini leo? Yaani hujatulia. Jasho linakutiririka. Ni nini shida?
Leo umewahi kazini mzee, na sio kawaida yako kabisa.
Nyumbani hapakaliki kabisa yani. Nije tu ofisini nimuone bosi wangu. Roho yangu baridi.
Unajua nakuonea huruma sana Neli, unavyojiingiza kwenye anga za mabosi na kuhurumia sana rafiki yangu.
Kipenda choroho Alvin. Mimi simwogopi bosi wangu kwa sababu yeye anatumia madaraka tu.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendesha.
Mambo yapi?
Poa, mzima?
Mi mzima tu, vipi wewe?
Niko poa.
Aya, ngoja nikuache.
Vipi tena? Mbona umebadilika ghafla? Nini shida kipenzi?
Jamani, ofisi haijasafishwa mpaka saa hizi.
Mariam hayuko sawa. Yupo kwa Madam Maya.
Sasa kutokuwa kwake sawa ndo asisafishe jamani? Ndo nini sasa? Mimi namwambia bosi Chambilo.
Usifanye hivyo Zuna wewe. Mwenzako ana matatizo. Hadi naogopa, sio ana nini.
Sasa mimi nafanyaje kazi na ofisi chafu jamani?
Ngoja nitaenda kufanyia usafi. Nipe kama dakika 10.
Dakika 10 ndio nakusubiri wewe tu na nina kazi nyingi za kufanya.
Yaani wewe naye unanongwa. Haya basi kaa hapo, naenda kukufanyia. Japo nilitaka nikaanze kwa kina Nelly na Alvin.
Kaanze kwangu. Wala watu wa kiume bwana. Kaanze kwanza kwangu. Kwanza washaanza kazi.
Sawa.
Narudia tena, sikushauri uache kazi. Bora nikupe likizo ya siku kadhaa tu. Kingine, wanaume wote wako hivyo, huwa hawaliziki na mwanamke mmoja. Kwa hiyo nakuomba, tafakari na ufikirie juu yake.
Madam, naweza kukusikiliza swala la kutokuacha kazi, lakini swala la kurudiana na Jeff, hapana, haitowezekana. Kwa hilo namuomba Mungu anipe uvumilivu. Sitaweza.
Maamuzi ni yako, sawa? Mimi jukumu langu ni kukushauri tu.
Uko sahihi. Nahisi nimwache tu Jofoy na madam, maana anahitaji maisha ambayo mimi siwezi kumpa.
Sitaki kukushauri sana kwenye mahusiano yako Mariam. Kiatu ulichokivaa wewe ndo unayejua kwamba kinakubana au la. Mimi nashukuru ulivyokubali kuendelea kufanya kazi. Hilo tu linatosha mimi kushukuru kwangu.
Usijali madam, nashukuru kwa ushauri wako pia. Mimi nakuahidi nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote na sitakuangusha.
Nashukuru kwa ahadi yako Mariam. Basi nenda kaendelee na kazi zako. Lakini nitakushauri usiendelee kuwa kwenye hiyo hali yako, sawa?
Nishatuliza nafsi yangu madam, kama nilivyokuambia, na samahani sana kwa kuchanganya mambo yangu binafsi na ya ofisi.
Sawa, we kuwa na amani tu. Mimi nimekuelewa kama mwanamke mwenzangu.
Asante bosi, mimi naomba niende nikaendelee na majukumu yangu.
Habari zenu? Jamani, nawasalimia, mbona kama hamnioni?
Yaani wewe dada hujui hata ishara yani. Watu tunajifanya hatukuoni tumekunyamazia. Lakini mpaka tu tuongee.
Alvin, acha kupoteza muda wako bure. Si uendelee na kazi.
Acha nimjibu bana. Anatusimamiaje kama hivyo sisi anatunyonya damu?
Jamani, samahanini. Neli, naomba tuongee kidogo kama utojali.
Ah, yaani wewe una akili kweli kweli yani. Yaani mimi nikajua utaniomba mimi tuongee. Eti unaenda kumuomba Neli muongee naye. Na alivyokufungia tinted hivyo vioo. Ukaongee naye nini?
Najua nimekosea jamani, lakini nilishaelezea sababu. Alvin, Neli, naombeni mnisamee jamani.
Zuu, ngoja nikujibu. Sawa. Mimi na wewe tulikuwa tunaheshimiana sana. Si ndio?
Ndiyo,
Ungekuwa unajali, ungenifuata na kunieleza kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Halafu sasa mimi na wewe tungejua ni jinsi gani ya kuchezesha huu mchezo.
sikuwa na hilo wazo. Pili, nilikuwa na hofu na kazi yangu. Ukizingatia bosi kubwa ndo kaniagiza.
Hapo ndo ulipofeli na kunipoteza Zuu. Kaa mbali na mimi. Mahusiano yote yabakie katika kazi tu. Sawa. Nafikiri tumeelewana.
Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu.
Haya, umeelewa sasa mwenzetu. Ondoka hapa, tuna kazi nyingi za kufanya.
Hawezi kuvunjwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady,
Haya, tayari ofisini kwako. Naenda kafanye kazi. Ofisi na mambo hii. Tumetoka hapa vizuri tu, tunaongea na unacheka tena kwa mikogo. Narudi hapa machozi jamani.
Sio mazuri haya Epi. Mwenzako nalia na mengi.
Haya, na wewe kimekusibu kipi? Maana leo nitaona mengi hadi naondoka jioni.
Yaani sijui hata nianzie wapi, lakini naumia kukosana na Neli. Sasa mbona unaniangalia mwenzangu baada ya kuniambia lolote?
Ilo lolote sina. Ndio maana kuangalia tu kama
Niitieni mtu wa usafi ofisini kwangu jamani.
Usijali bosi. Na pia samahani. Ndio nilikuwa naenda ofisini kwako kufanya usafi. Au kuna la ziada?
Zuu, mambo?
Poa bosi.
Unaumwa? Mbona kama unalia?
Hapana bosi, wala silii. Macho tu leo yananisumbua.
hii ofisi hii. Huyu naye si nitaambiwa nimchunguze.
binafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.
Katika kumbukumbu zangu sina kikao na wewe asubuhi hii.
Ni kweli, ila dharura
Nakusikiliza, ila sitakupa dakika nyingi.
hizo hizo zinanitosha Nice. Sijui nianzie wapi, ila nasikitika sana kiukweli. Kiongozi mkubwa kama wewe unafanyaje vitu vya ajabu? Pole sana Nice, ila jua kuna mambo yako mimi nayajua, afu yanatia sana aibu.
Maya, kama una la kusema naomba uondoke ofisini kwangu. Nina kazi nyingi sana za kufanya.
Najua mahusiano yako wewe na mlinzi wetu Jofu.
Dawa imekuingia, si ndio? Kaa kwa kutulia Nice. Mchezo ndio kwanza unaanza.
Mariam, jana umelala wapi mke wangu? Samahani mke wangu. Naomba tuzungumze kidogo tafadhali. Ujue mwenzio nakosa amani kabisa. Najua huwezi kunielewa, lakini mke wangu, kama ningekuwa na nia mbaya nisingeruhusu wewe kuja kufanya kazi hapo ofisini. Kwa hiyo naomba nipewe nafasi ya kusikilizwa tafadhali.
Unaweza ukaniacha nikaendelea na kazi? Au kufanya kazi hapa imekuwa nongwa kisa umenileta?
Hapana Mariam, sio hivyo.
Kumbe nini? Naomba uniache niendelee na kazi tafadhali.
Mke wangu, tafadhali naomba usinihukumu. Hebu naomba nipe nafasi nizungumze, sawa? Nijitetee, kisha utatoa hukumu yoyote unayotaka wewe. Tafadhali sana.
Naomba ukae chini Nice. Huwezi kuongea na mimi ukiwa umesimama. Hapa sasa tunaweza tukaongea Nice. Japo leo sitokuambia kila kitu.
Tafadhali Maya, naomba hili jambo liwe baina yetu mimi na wewe hapo ofisini.
Wewe unajuaje kama ni mimi pekee ninayejua?
Mungu wangu, unataka kuniambia kwamba ni ofisi nzima au?
Kumbe ni mwoga eh? Boss Lady na penzi la mlinzi. Nakutania Nice. Ni mimi pekee ninayejua. Au kuna mwingine alishai kuwaona?
Ni dada yake na Jofu. Japo Jofu amesema kwamba atamalizana na dada yake.
Oh, unamzungumzia Mariam? Yaani dada yake na Jofu eh? Okay, sawa. Mimi naomba niishie hapa. Maana hayo ni mambo yako binafsi. Hayahusiani na kazi.
Tafadhali Maya, naomba usipeleke kwenye bodi tafadhali.
Wala wewe ondoa hofu Nice. Japo ungekuwa wewe ungeshapeleka kwenye bodi. Dakika ulizonipa nadhani zimekwisha. Ngoja mimi nikaendelee na kazi. Bye.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Naomba kuwa na mipaka, Sawa? Hapa ni ofisini. Mimi na wewe humu ofisini ni kaka na dada. Hayo mengine hayanihusu.
Mariam, nakuomba usinifanyie hivyo tafadhali.
Mimi au wewe Jofu? Mbona unajiruka? Nina kazi nyingi za kufanya, tafadhali naomba uniache. Afadhali bosi umefika. Naomba umwambie Jofu sitaki usumbufu ninapokuwa nafanya kazi.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu.